Kazi imekuwa ngumu sana na sikutegemea kama ingekuwa hivi, lakini kwa kuwa mchezo huu tunaupenda, ndio maana tumeifanya hii kazi kwa ufasaha zaidi, ili watu wauone mchezo, waupende mchezo, na ndio maana tumefanya vizuri, lakini ni kazi ngumu sana.
Na kwanza, awali ya yote, unapokuwa umeamua kuwa mwamuzi, lawama nyingi lazima zikudondokee. Maanake mtu anayepoteza hawezi kuwa upande wako hata siku moja, kwa sababu ataamini 90% ameonewa. Kuna maamuzi ambayo unayatoa yanafanya decision ya mwisho na mtu mpaka kupoteza lengo ambalo lilimleta hapa. Fikiria mtu kama ametoka South Africa, katoka wapi, anafanya foul ambayo inamhukumu kwa mara ya mwisho. Kwa hapo moja kwa moja blaming ya kwanza itakuwa kwa mwamuzi kwamba hakuwa favor juu yake. Hizi ni lawama ambazo mara nyingi linatokea kwa mtu yoyote ambaye anakuwa anafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa hili linatujenga asilimia kubwa sana, na kupitia mashindano tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Wenzetu jinsi ambavyo wanawaheshimu waamuzi, wamekuwa na discipline. Unatoa bwana, kuna moja mbili tatu, hagomei uwanjani, lakini baada ya mchezo ndo atakuuliza pale nilifanya nini, lakini ndo uamuzi umeshatoa, anajijenga, anajua kweli ya for next time I did not do that. Ndo iko hivi.
Kwa nini Iringa? Kwa nini Iringa? Waamuzi wachache kutoka Iringa, kwa nini Iringa?
Awali ya yote napenda kumshukuru aliyeandaa mashindano haya Mr. Timar ambaye aliweza kushirikiana na Mr. Rishadu Kibuga. Hao ndo watu walio tu invite kama tunaweza tukawiwa kuwepo, lakini sisi mchezo ndugu yetu Machela tunaupenda sana sisi way back, ndio maana huwa unatuonaga hivi hivi tournament yoyote tupo tunafanya, lakini kwa namna hii tulishindwa kuthubutu, ingawa tulitoka kufanya si wenyewe mashindano, tuliumia kwa kiasi fulani, kwa hiyo tukashindwa kuileta timu yetu hapa, lakini tukasema kwa namna moja au nyingine lazima tufike. Kufika kwetu tulifika kwa namna ya kitofauti tena, sio kama timu, tulifika kama watu wa kufanya judgment, waamuzi kwa maana hiyo.
Rasilimali hii mlioionyesha kwa jamii, kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla, pengine watu hawatamani tena kuwaona uwanjani mkicheza, badala yake mkae kwenye sekta ya maamuzi. Kwa kazi nzuri mlioifanya, binafsi mmeyapokeaje?
Labda nimgia.
Kwa kifupi, watuwekee na sisi mashindano yetu, kwa sababu mchezo huu kiuhalisia uko damuni mno, lakini tunapenda waamuzi pia wawepo kutokana na uhaba pia wa waamuzi waliopo katika nchi yetu kwa sasa. Umeona, na kama tunakuwa tunapewa sifa nzuri, manake watu wote mpaka tunamaliza mashindano watu wote wamefurahi, hakuna lawama zile za sijui nini, hakuna uvalagizi sijui umefanya nini, hakuna. Mgeni amefurahi, mwenyeji amefurahi, yani kila mtu anaona kabisa bwana, hapa ni mimi mwenyewe, sehemu fulani nilizingua, sehemu fulani nilikosea, hapa nilipatia na nimepata kile nilichostahiki. Yani lawama kama zipo ni mambo ya binadamu, hatujakamilika, basi ni kwa uchache sana, lakini kazi kwa kweli imefanyika kwa ustandard wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhitimisha jambo hili salama, na nyinyi jopo la watu wote ambao yani mmefanya kazi hii hapa mpaka kufikia hapa, kwa sababu tunajua blaza, wewe mwenyewe umeshajitolea sana mpaka kufika hii. Tumekuwa mkono kwa mkono sehemu nyingi, mikoa mingi tumezunguka, tumeshafanya kazi nyingi. Blaza naye amekuja hapa amefanya jambo kubwa kubwa Kiafrika, kiukweli imefana, hata wenyewe wataenda huko watasimulia. Kwa kweli tulienda Tanzania tulikutana na vitu vya kipekee, vitu vya kitofauti. Sisi tunajivunia na tunafurahi sana kama kutoka watu mkoani tumefanya kitu kikubwa. Tumetoka marefa wanne kutoka Iringa kuja hapa, na watu wote wamesema da, kila hata game kubwa unaona tunachezesha sisi, wanaona kabisa kwamba tumeshukuru kwa kutuamini, na sisi kwa kweli tunaona kwa asilimia 99.999 hatujawaangusha. Asante sana na tukutakie kazi njema sana, msitusahau sisi, hata mkitusahau sisi lazima tuwepo tu, kutoka Zanzibar, sijui Morogoro, Dodoma, Arusha, wote tuko pamoja. Asante sana bro. Shukrani sana.